Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Waja'ala fi ikhtilafi al-layli wan-nahari 'ibratan lil-anami wa tadhkira. Tabaraka wa ta'ala rabbuna ahkamul hakimin. Ahmaduhu dammara al-kauna bibadi'i hikmatihi wa ashkuruhu wa asbagha alaina jamila ni'matihi wa atubu ilayhi wastaghfiruhu was'aluhu ilmu al-yaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-mawjudu qabla khalqi shuhur. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah sayyidir rusulil kiram. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ala tanawali sinin. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala, amma ba'd, faya ayuha nnas. Utukufu Islam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Maudhui yetu ya leo itadanda na itazungumza ya kwamba mwanadamu ajitazame, alikuwa wapi na sasa hivi yuko wapi na baadaye atakuwa wapi. Ulikuwa wapi na Allah amefanya fanyaje mpaka wewe ukawepo? Halafu kitafika kipindi wewe hupo. Hiyo ndio maudhui yetu ya leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumza, anatuambia, anatuamrisha kwanza tujitazame. Wewe ukoje? Uko vipi wewe? Ujitazame mwenyewe kwa nafsi yako mwenyewe. Falyanzur al-insanu mimma khuliqa. Ujitathmini mwenyewe. Na hawa ndio utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kwa kula jambo. Allah hawezi kufanya jambo tu kwa mfululizo hilo hilo, hapana. Katupa miezi mitukufu imeshapita, Lakini pia akatupa mwezi huu tuliokuwa nao wa Shaabani. Leo mwezi 10 Shaabani, unakuja mwezi wa Ramadhani. Shaabani hii umeifanyia nini wewe? Katika jumla ya maulizo aliyoulizwa Mtume Muhammad baada ya kusema ya kwamba Shaabani ni mwezi wangu mimi na Ramadhani ni mwezi wa umati Muhammad, ya Rasul, mbona wafunga sana wewe Shaabani, kwa nini? Asema nafunga Shaabani kwa sababu ndio budget ya malaika. Ikifika 15 malaika wa mwaka mzima wanabadilishana. Daftari lako uliopewa mwaka jana 15 Shaabani, sasa malaika wapewa daftari nyingine. Raqibu na atid wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. Raqibu na atid wanapewa madaftari mengine mapya Shaabani 15. Na ndio maana ulama wakaweka dua maalumu baada ya magharibi mwezi 14. Kuna dua ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala alistighna yani nas au tul al-umri au talabu rizqi. Mungu aturefushe riziki, atuzidishie umri, tuwe ni wenye kukinai, tuwe ni wenye kufanya ibada. Kuna dua maalumu baada ya magharibi Shaabani 14 kuamkia 15. Sasa Shaabani leo ni mwezi 10 Shaabani, dakika tukimbilie kwa siku zilizobakia hizi, ikiwezekana tufunge, tuzidishe ibada, tuzidishe amali, tuzidishe amali. Maisha yetu ni mafupi mno, mafupi sana, amali hatuna. Hasa wewe ukijigamba kwamba mimi ni nani, mimi ni bwana mkubwa, mimi ni hivi, mimi ni hivi, Allah anasema falyanzur al-insanu mimma khuliqa, tazama mwanadamu kaumbwaje. Allah anasema khuliqa mimma idafiq yakhruju min baini sulbi wat-taraibi innahu ala raj'ihi laqadir. Ameumbwa mwanadamu kutokana na maji yenye kutoka fundo ya 19 hapa juu. Fundo ya 19 katika uti wa mgongo una fundo 19. Fundo ya mwisho hapa kabisa ndipo yalipoanza kubadilika maji. Badala ya damu ile ikabadilika ikashuka kwenye kapita kwenye uti wa mgongo. Ikashuka mpaka ikafika sehemu maalum, kwa sababu kuna jambo ambalo maalumu la siri lenye kufanyika. Tayari sehemu zile mbili za kaza zinataka kutoka mbegu. Khuliqa mimma idafi yakhruju min baini sulbi wa taraibi innahu ala raj'ihi laqadir. Hiyo ndio asili ya mwanadamu.
Hasa ukijiangalia kwamba mimi kumbe nguvu zangu zote nilizokuwa nazo, ujanja wote niliokuwa nao, kumbe asili yake ndio hiyo. Kuna haki ya kuzidisha twaa na ibada kwa aliyefanya kazi hii, aliyesababisha mimi leo nikawa hivi. Falyanzur al-insan mimma khuliqa. Ukija nyingine Allah anasema alam nakhluqukum min ma'in mahin, hivi hatukuumbeni nyinyi kutokana na maji yaliyokuwa duni dhalili, kiasi ambacho yale maji yaliyoumbiwa mimi na wewe huwezi kuambiwa weka mkononi hapa halafu katazama. Ndio asili yetu tulioumbiwa. Mungu ndivyo alivyotumba. Faja'alnahu, tukayajalia maji haya fi qararin makin, katika sehemu maalumu yenye kuhifadhiwa na kuweka ulinzi pale, ila kadari maalum, kwa muda maalum, sio kwamba unajikalia tu, kwa muda maalum, sio nakaa tu, kwa muda maalum, ila kadari maalum. Fakadarna, tukakadiria sisi, fa ni'mal qadirun, haika bora ni kukadiria ni sisi. Wailun yawmaidhin lilmukaththibin, adhabu kali itawathibitikia wale wenye kukanusha neema ya Allah. Wamfanya aliyefanya kazi hii hana kazi, aliyekutengeneza wewe, aliyekuumba wewe. Yakhuruju min baini sulbi wa taraib. Sulbi ni uti wa mgongo, wa taraib ni maji yanayotoka kwa mama. Maji yako humu, mbegu ziko hapa, mfuko uko hapo kwa karibu hapa. Allah anatupa ibra na tuzingatie na tuangalie na tutazame. Anasema alam naj'alil ardha kifata, hivi hatukuijalia sisi hii ardhi ni yenye kuwakusanyeni nyinyi, imewakusanya ahyaa wa amwata, waliokuwa hai wako juu ya mgongo wa ardhi, juu ya ardhi, na waliokufa wako tumbo ya ardhi, chini ya ardhi. Hata kama unajigamba tu wewe, ardhi ndiye ilikukusanya kuanzia Nabiullahi Adam alayhi salam mpaka kiumbe wa mwisho, tumekusanywa sisi na ardhi. Tunatembea, tunakwenda huku, tunakwenda huku, lakini ardhi imetukusanya. Ahyaan wa amwata, waliokufa wako tumbo la ardhi, chini ya ardhi, wanasubiri kiyama. Hawa wanasubiri kiyama. Kuna watu wengine wanatamani kiyama kisimame leo kutokana na adhabu na mateso unayoyapata hapo makaburini. Kuna wengine wanakula starehe zao hapo kaburini. Tusifanye mchezo juu ya awamiri la amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni wasafiri wa akhira, Tumeletwa duniani kwa ajili ya amali. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hayo ndio malengo. Sasa ukiwa malengo ulioletewa na Allah, wewe wafanya mchezo, haya cheza tu, lakini utakwenda kukiona kibano hapa kabrini, na utakwenda kukiona kile kibano mapema wakati roho inatoka. Utaanza kuona kabisa kwamba mimi kumbe nilikuwa nacheza. Hukuletwa hapo uje ufanye kazi, uje ufanye biashara, uje, hii ni sababu ili upate riziki kwa ajili ya dunia yako kwa duniani, lakini kwa ajili ya akhera. Usisahau nafasi yako katika akhera, usisahau fungu lako kwa ajili ya akhera. Maskini umekaa miaka 70, miaka 80, miaka 90, utakaa kabrini zaidi ya miaka 800 unasubiri kiyama. Ukishaondoka tu unasubiri kiyama huko hapo miaka 800 wanasubiriwa ambao hawajazaliwa, waje wazaliwa, waje watawale, waje waishi na wao wafe, ndio Mungu ajesimamishe kiyama. Falyanzur al-insan mimma khuliqa, khuliqa mimma idafiq yakhruju min baini sulbi wa taraibi. Ukija kwenye al-qiyama, surati al-qiyama, maana hiyo yazungumzia kiyama tu, sura nzima yazungumzia habari ya kiyama tu. Allah anasema ayahsabu al-insan an yutraka suda. Hivi akili ya mwanadamu tuliyompa, maisha ya mwanadamu, afikiria nitamwacha bure? Mlete duniani aje aishi tu, akae hapa, afanye mambo yake, afanye biashara, afanye kazi, azae, aache maduka na magari, bas bas bas, mvishe. Ayahsabu al-insan an yutraka suda. Hivyo fikiria mwanadamu, nitamwacha bure, nisimuulize, nisimhoji, nisimneemeshe au nisimwadhibu. Alam yakun nutfa, alikuwa ni tone la manii. Thumma kana alaka, kisha likawa damu. Thumma kana mudgha, kisha likawa nyama. Mwanadamu huyo. Faja'ala minhu zawjaini dhakara wal untha, nikamfanya mwanamume awe hivi, mwanamke awe hivi. Sura hii mwenyewe ni Muhammad, sura hii mwenyewe ni Shaabani, sura hii mwenyewe ni Maryam, sura hii mwenyewe ni Asia, sura hii mwenyewe ni Hadija. Faja'ala minhu zawjaini dhakara wal untha, nikamfanya mwanamume awe hivi na mwanamke awe hivi. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Nani ambaye anaweza kufufua kitu ambacho kilikuwa kimekufa? Walikuwa ni maiti. Asili yetu sisi ni maiti, ndio asili. Kama Al-Baqara inavyosema, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Kwa nini mnamkanusha Allah wakati mlikuwa ni maiti? Fa ahyakum, tukawatia uhai. Thumma yumitukum, kisha tutawaua. Thumma yuhyikum wa ilaihi turjaun, tutakuja kuwafufua tena. Kile sisi ni maiti, ni maji ambayo yalikuwa amekufa, maji ambayo yalikuwa amekufa. Na ndio maana Suratul Mulk akasema alladhi khalaqa al-mauta wal haya. Mungu kaumba umauti na uhai. Mbona sisi tuko hai sasa? Sema ndio sisi tulikuwa tumekufa. Falyanzur al-insan mimma khuliqa, tazame mwanadamu kaumbwaje. Yote hayo magari, majumba, mapesa uliweka benki, mwaka huu ushaingia 2020 na ngapi sijui 26, zote pesa hizo utaziacha. Watagombea hawa utakaoacha. Utakwenda na shuka tatu tu, shuka tatu ndio utakazoondoka nazo. Hutaenda na koti huko wala kofia wala simu atachi, hakuna. Tumwombe Allah tujipinde na tujitahidi kuweza kufanya twaa, tuzidishe amali. Na ndio maana tukawekewa Shaabani, inakuja Ramadhani mwezi wa Ummati Muhammad, haya inakuja Shawali, Dhulqaada miezi mitukufu, thawabu zake zinakuwa ni nyingi. Dhulhijja ndio mwezi wenyewe wa Hija, Muharram ndio mwezi aliohama Mtume Muhammad. Allah anasimama kwenye miezi mitukufu, anakuja tena Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. Ni mabadiliko kama mwanadamu alivyoumbwa kuwa mabadiliko, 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 mabadiliko. Lazima nao badilike. Acha mazoea. Nimefanya nini mimi mwaka huu? Nimebadilika jambo gani katika twaa? Mwaka huu nimezidisha nini katika ibada? Allahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qura alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Falyanzur al-insan mimma khuliqa, khuliqa mimma idafiq. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safatul abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah sayyidi sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Tukufu Islam, na uhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muumba wa mbingu na ardhi. Maudhui yetu ya leo kama tulivyosema kwamba tunazungumza kwamba mwanadamu kaumbwaje. Tumtazame Mungu, halafu uone ukubwa wa Allah, uone nguvu za Allah, Uone hikima za Allah. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Al-Mu'min kuanzia 14, walaqad khalaqna al-insana min sulalati min tin, hakika yetu sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo wenye kurojoleka. Kule Allah hapa azungumza atini. Atini ni udongo ambao wa kutinyanga hivi. Thumma ja'alnahu nutfa, udongo huu tukaujalia tone la maji yale ambayo yakhruju min baini sulbi wa taraibi fi qarari makin, katika sehemu maalumu yenye kuhifadhiwa. Baada ya sehemu ya kuhifadhiwa pale palipohifadhiwa pale, thumma khalaqna nutfa, kisha tukaumba kutokana na lile tone alaka, damu. Fa khalaqna alalaqa mulgha, tukaumba katika lile damu, ile damu ile ikabadilika ikawa tena ni nyama. Fa khalaqna almulgha idhama, tukaumba kutokana ile nyama mifupa. Fakasauna alidhama, ile mifupa haiwezi kuwa hivi hivi, mifupa juu juu, tukaivisha sisi ile mifupa nyama. Thumma anshanahum khalqan akhar, kisha tukamtengeneza umbile jingine zuri zaidi. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakata Allah mzuri wa kuumba, amesafika Allah. Hebu angalia maji tone likabadilika ikawa damu, damu akaibadilisha tena likawa nyama, nyama akatengeneza mifupa, mifupa akaivisha yeye umbile jingine. Mtu abeba kilo 100, kilo 200, abeba nazo, anapandisha nazo kwa juu. Kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa ya Rabbi, ukisha halafu kinachokuja huko mbele kwani nini? Badala ya hapo sasa kinachokuja mbele, hebu tuambie kinachokuja mbele ni kitu gani? Asema thumma, kisha innakum ba'da dhalika lamayitun. Kisha baada hapo ni kufa tu. Kisha baada ya hapo kinachokuja nini? Kufa tu, hakuna jambo jingine. Kile kinachokuja hapo ni kufa tu, hakuna jambo jingine. Sasa hamwezi kukaa nyinyi milele. Kinachokuja hapo ni kufa. Baada ya kufa kinachokuja ni kufufuliwa. Ndiyo hali tutakayokutana nayo. Ujiandae sasa. Mwana kabrini uenda mwenyewe peke yako. Uenda peke yako, wala uendi na mtu, uenda peke yako. Na shuka zako tatu ulizovishwa za Marekani, kuhangaika kote huko, mapesa umeacha, majumba umeacha, magari umeacha. Yatba'u al-mayita thalatha farji'u ithnani fabaqiya wahida. Mtume Muhammad anatuambia vyamshindikiza maiti kabrini vitu vitatu. Vitatu vyamshindikiza mtu kabrini. Ahaluhu, ndugu zake wanombeba kwenda naye kabrini. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasul, ndio wanomshindikiza hao.
Wa amaluhu, na matendo yake. Matendo ndio yanayobakia, ndugu zake na mali zake. Inawezekana gari ya kumpeleka kabrini ni ya kwake, gari yako inakupeleka kabrini. Matendo ndiyo yanabakia. Fayarji ithnani, vyarudi viwili, fabakia wahida, chabakia kimoja. Kimoja ni kipi? Ni matendo yako. Tumwombe Allah atuafikishe tuwe ni wenye kuyatenda yaliyo mema. Mungu tunakuomba kwa baraka ya Ijumaa hii ya pili katika mwezi huu tuliokuwa nao, tunakuomba utufutie makosa yetu. Mungu tunakuomba tunyoshee mambo yetu. Mungu tunakuomba ututengenezee mambo yetu. Ya Rabbi, sisi ni waja wako dhaifu, hakuna mwenye kusamehe dhambi ila wewe. Tusamehe sisi makosa yetu, tutengenezee mambo yetu, tuwe na moyo wa kuweza kukuabudu, ili tukiondoka katika mgongo wa dunia tuondoke kwa salama na amani. Ya Rabbi, tunakuomba amani tuliyokuwa nayo nchi yetu, tunakuomba iweze kuendelea. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na kwa baraka zako, mhifadhi na umlinde kiongozi wetu wa kinchi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mhifadhi ili aweze kutuongoza kwa salama na amani tunaiona, utulivu tunauona, kila kitu kinakwenda vizuri. Mungu mhifadhi na umlinde na umsimamie mambo yake, na wote wenye kumsaidia mama, wote wote wote, wabunge hawa, madiwani, watu gani watu gani, wote, na uwalinde waweze kutusimamia kwa salama na amani. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na kwa baraka zako na kwa baraka ya Ijumaa hii ya pili katika mwezi huu wa Shaabani, mhifadhi na umlinde kiongozi wetu wa kiroho, mufti wetu wa Tanzania. Mufti wa Tanzania, Mungu mhifadhi na umlinde ili aweze kutuongoza kwa salama na amani. Mufti hana raha kwa ajili ya kuangalia umma jambo gani la kuweza kufanya. Kama humuoni mufti hapa, basi anahangaikia mambo ya umma, mambo ya Waislamu, majambo ya Waislamu. Anafikiria ni umma huu utakuwaje siku ya Kiyama. Ya Rabbi, mhifadhi na umlinde pamoja na watu wake wote wenye kumsaidia mufti, baraza la ulama, makatibu hao, watu gani watu gani wote, Mungu wahifadhi na uwalinde kwa baraka na kwa utukufu ya mwezi huu wa Shaaban. Tupe amani ya Rabbi, riziki zetu zifunguke. Yule ambaye riziki zake zimefunga, Mungu zifungue. Yule ambaye ana tatizo, Mungu muondolee. Yule ambaye ana shida, Mungu mkidhie shida yake kwa baraka ya mwezi huu wa Shaaban. Kuna maneno kayanza mwenye Allah, maneno matukufu, wakaja viumbe wake watukufu, ndio tukaja na sisi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-taqi wa Umar al-Faruq an-naqi wa Uthman dhi nurayn az-zaki wa Ali al-wafi ar-radi. وارض اللهم سبطان الجليلين شهيدان أبي محمد الحسن وابن عبد الله الحسين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر.